Nashukuru Kalonzo Musyoka. Kalonzo akwenda madhabahuni kuomba urais akidanganya. Raundi hii Kalonzo Musyoka na wewe, maana yake naona mbingu zinafunguka hizi kwa sababu ya wewe. Kanisani itumie kwa ibada, usiitumie kisiasa. Kama ni kuitumia kisiasa, iwe ni kuelekeza watu wa Kenya ukweli. Asante sana Kaimu Spika wa Bunge tukufu la Changamwe, Mheshimiwa Chaka, Mheshimiwa Rais Joseph Were wa mabunge yote ya wananchi, licha ya kwamba ni hapa Changamwe lakini Kenya mzima. Anayechangia mada ya leo nzuri tu ni Spika SSP, Super Speaker, kijana mwadilifu James Maingi Kimondiu aka adui wa ukabila na ufisadi, hashtag msitu una simba. Mheshimiwa Spika, mada ya leo nzuri tu, ila yahitaji ubusarika wakati mtu anapochangia. Mheshimiwa Spika, wakati utakapoona wingu limetanda kwenye mawingu, usitarajie kuwa na kiangazi, ila Mheshimiwa Spika, tarajia kuwa mvua itamwagika. Mheshimiwa Spika, mbingu imezungumza Mheshimiwa Spika, na hii inahitaji sana kuwa na hekima Mheshimiwa Spika. Mbingu ikishasema hakuna mjadala, lazima Joho, lazima Joneti na yule mwingine lazima wataongea kukorofisha, lazima wataharibu manifesto ya William Samoei Ruto, kwa sababu mbingu ishafunguka kwamba Kalonzo Musyoka ndiye rais 2027. Na hilo halina mjadala Mheshimiwa Spika. Ninayezungumza sio mimi, ila natumika na chombo tu nifikishe huu ujumbe. Maneno mazito hayo si yangu na sijui anatoka wapi. Naona tu nikitiririshwa tu na maneno ya shuka tu, sio mimi nayezungumza, ni ujumbe tu ufikie Wakenya, kwa sababu si kwa hekima Joho kuanza kujibizana na watu wa media kusema noma kama mkita noma na sisi tunaleta noma. Angalia hadhi ya Joho, anazungumza mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya, nchi ambayo ina demokrasia. Ndio nikajua kweli hizi mbingu zishasema kwamba Kalonzo ndiye anayeandaliwa. Sasa una expect Kalonzo apate mamlaka namna gani? Lazima kuwe na mtafaruku, lazima kuwe na sitofahamu baina ya serikali hii ya William Samoei Ruto, ili Wakenya wachoke na hii serikali. Kalonzo Musyoka apate nafasi, apate wepesi wa kukomboa nchi ya Kenya. Bado tuko Misri, bado hata tujafika mto Jordani. Baba alisema alifika mto Jordani akapata umejaa mamba tele, ila kwa hekima ya maandiko matakatifu wana wa Israeli, Mungu aliposikia kilio chao walikabidhiwa Musa, lakini Musa hakuweza kuwafikisha. Jiulizeni kwa nini? Ilikuwa ni mfano wa leo hii Kenya hii. Raila Amolo Odinga baba tulimheshimu sana, Kalonzo alimheshimu sana, conservative term mara tano, mara tatu, miaka 5 ikaisha, Kalonzo yuko pale nyuma. Miaka 5 ikaisha, Kalonzo yuko pale nyuma. Miaka 5 ikaisha, tena hii ya tano Kalonzo akadhalalishwa, akadharauliwa, akaambiwa hata position 2 hautapata, lakini utakuwa huku nyuma. Jiulize kwa nini? Ni kwa sababu Raila Amolo Odinga kama Musa, Mungu hakuwa amempangia kutuvusha katika nchi ya Misri, nchi ya Israeli, nchi ya Kanaani, nchi ambapo kuna mazuri yote. Na ndio maana Joshua mwana wa Mungu, mwana ambaye Joshua huyu kila pembe ine za Kenya, pembe nne za Kenya zasema Kalonzo Musyoka huyu akiwa ndiye Joshua, hana dosari, ana doa. Watu wanasema Kalonzo Musyoka ana pesa, ni kwa sababu hajakula jasho la mtu yote, hajakula hela ya mtu yote. Maanake anajua mwisho wa siku, ipo siku ataulizwa maswali siku ya Kiyama.
Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa vice president, mbona ulikula hii? Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa president, mbona ulidhulumu wananchi? Na kwa sababu Kalonzo Musyoka ni mwana wa Mungu, amejidistance himself against any impunity, against any corruption in this Kenya. And for me to say this before I finalize, I want to urge all Kenyans, those who might view this video today, now is the time we stand up, stand for the Kenyan, 40, all over 40 million. Kenyans are starvation. They have starvation just because of poor leadership. And this is the time now we should kneel down and ask for the forgiveness to Sir God because we lied to God 2022. That's the truth of the matter. Kama mapadri, mashehe walidanganywa, je, Kimondio ambaye hajui mstari mmoja wa Biblia? Na ndio maana hii sitofahamu Kenya hii inatukula ni kwa sababu tulitumia madhabahu ya Mungu vibaya. Nashukuru Kalonzo Musyoka. Kalonzo hakuenda madhabahuni kuomba urais akidanganya. Raundi hii Kalonzo Musyoka na wewe, maana yake naona mbingu zinafunguka hizi kwa sababu ya wewe. Kanisani itumie kwa ibada, usiitumie kisiasa. Kama ni kuitumia kisiasa, iwe ni kuelekeza watu wa Kenya ukweli. Kwa hayo mengi na machache, ndugu zangu wa Kenya, kwa hayo mengi na machache, nikimaliza nasema kwamba Kalonzo Musyoka sasa kama mpinzani wa Kenya, is the right time. Hii miaka 2 iliyopo, ndani ya miezi 6 Kenya hii isiishe bila kuwa na IEBC. Sasa anza, tutakuunga mkono Kalonzo Musyoka, tutakuwa nyuma yako, uliza IEBC imeenda wapi. Kwa hayo mengi na machache, mpigeni makofi ngaketi.
Jina ni Mutinda, mwanachama wa bunge ya Changamwe. Wiper. Afadhali ziishe nikisema Wiper. I have to remind people mimi ni mtu wa Wiper. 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 Kalonzo ndio president 2027 na hiyo haiwezi, that's a fact which cannot change. Na hatuwezi badilisha. Acha niingie kwa mada moja kwa moja. Nataka niseme hivi. Mr. Speaker, utaniruhusu kidogo. Hii Kenya kuna experts tunajua wamefanya mambo tukaona. Tuko na CEO wa Equity Bank. Equity Bank inafanya kazi, inapata faida, inatutangazia, inatuambia wamelipa serikali taxes namna gani, na hiyo hiyo Equity Bank tunaona inasomesha watoto maelfu na maelfu, wanaenda shule mpaka wanawatafutia kazi. That is an expert. Tuko na expert wa pili ambaye ni CEO wa Safaricom. Safaricom inafanya kazi hapa hapa Kenya, inapata faida, inakatwa kodi na bado ile faida inatoa kwa Wakenya bado inarudisha. Saa hii Safaricom inazunguka dunia Kenya mzima ikipatia watu sikukuu. CEO of Safaricom is an expert. Sasa hawa expert wengine wanakuja wakutisiana, wametoka wapi? Mr. Ruto, for this time, saa hii Ruto anahitaji advice. Mr. Ruto, don't take politicians as your advisors. Please get real, real. Wale watu wanaweza kukusaidia, uwaulize huwa mnafanya aje mpaka mnafikia yule mtu wa chini kabisa, hata yeye asikie utamu wa serikali. Uliza ni kitu gani unaweza fanya. It will not cost you to call just James Mwangi. Umpigie simu muulize tunafanya aje. Haita kucost kupigia CEO wa Royal Media Bwana Macharia, umuulize huwa unafanya aje mpaka unafikia yule mtu wa chini. Ukambani kila siku huwa kunaingia milioni 2 courtesy of Royal Media. Huyo ni mtu ambaye anapata faida lakini bado kidogo anarudisha chini kwa mwananchi wa kawaida. Tunataka nimwambie Bwana Ruto, usikubali huu mwaka uishe Wakenya wakiwa na uchungu na wewe. Tafuta kitu moja tu ufanyie Wakenya wafurahie, sababu huu mwaka umebakisha siku 23. Hata kama utanunua tu kitu uende tu ufurahishe Wakenya mahali, at least watu waone umefanya kitu, sababu hawa Wakenya wanatoa kodi kila siku. Please pay back the community. Sewa.